Ni safari iliyoanza saa 12 asubuhi siku ya Jumamosi katika kaunti ya Kisumu, nia ikiwa ni kukimbia hadi jijini Mombasa. James akiwa na matumaini kuwa kila hatua anayopiga itamwongezea fedha anazochangisha angalau kuokoa maisha ya mtoto aliye na matatizo ya moyo.
We are looking to raise about 9 million. So that's equivalent to the number of kilometers we are doing. So each kilometer is equivalent to $100. That's like 10K. Congenital heart disease is not a cheap thing to treat. So we have to do all we can to try raise as much as we can so that all these kids, remember, this is the future. If we don't take care of them, we don't have a future. So I love the future, and these are the people that are going to come after us. So we really have to take care of them.
Hivi sasa ikiwa ni siku ya tatu ya safari yake, amekamilisha zaidi ya kilomita 150 kutoka Kisumu hadi kaunti ya Bomet. Katika hospitali ya kimishonari ya Tenwek, uhalisia wa kinachomsukuma James kufikia malengo yake unatukaribisha. Watoto wanane walio chini ya umri wa miaka 10 wanafanyiwa upasuaji wa moyo. Gharama ya matibabu hayo hospitalini ni zaidi ya shilingi milioni 1 kwa kila mtoto. Daktari Eregi anaeleza kuwa endapo hawatafanyiwa upasuaji, basi maisha yao yamo hatarini. Na cha kusikitisha zaidi ni kuwa wazazi wao hawana uwezo wa kugharamia matibabu.
Nimeleta hapa mtoto ni mjukuu wangu. Alikuwa na shida ya moyo, alikuwa na shimo kwa moyo, shimo kubwa. Alafu nilisaidiwa. Saa hii mtoto ako hai, anaendelea kuwa mzuri. Sasa bili wanasema nitoe shilingi 800,000. Ni sina mali ya kutoa. Mimi ni mlimaji wa mahindi na mboga. Saa hizi Msamaria mwema apatikane anisaidie nitoke hapa na mtoto. Ama nikakosa, naomba hii hospitali hata inipee kazi ya kufagia ili nipate kulipa hizo pesa.
The burden of this disease, including those acquired and the congenital heart disease, is extremely high. So this pediatric population suffer from this disease. Unless it is fixed, it will cut their life short, because the heart defect that they born with, the body tries to manage to balance and keep them going, but when it is not intervened on right time, the heart completely fails and then they die.
Kulingana na uongozi wa hospitali ya Tenwek, kila wiki huripotiwa kati ya visa 3 hadi 5 vya maradhi ya moyo. Kufikia sasa, idadi ya wagonjwa walio na matatizo ya moyo imefikia watu 700, huku watu 200 kati yao wakiwa ni watoto.
Fortunately, when they get the surgery done, most of these kids will live a normal life to age of 85 without needing another surgery.
Around 30% of our patients are not able to pay at all, especially as we try our best to help our cardiac patients. We realize that sometimes we have very needy cases that comes to Tenwek, and we cannot chase them away. We continue to take the hit as a hospital. We actually do our best to invest in them, but we are doing our best even as a hospital to work within those limits that we have in terms of resources.
Kulingana na takwimu za CDC, watoto takriban milioni 3.5 wanaugua magonjwa ya moyo duniani. Asilimia 90 ya visa hivyo ni katika nchi ambazo zinakuwa kiuchumi. James anajitolea mhanga kukimbia takriban kilomita 1000 kupitia kaunti 12 ili kuokoa watoto ambao wanalemewa na ugonjwa wa moyo. Nikiripotia runinga ya K24 kutoka hospitali ya Tenwek, kaunti ya Bomet, mimi ni Rahab Kinuthia.